Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu wa Kiislamu, leo tutazungumzia kuhusiana na swala zima la wake au mume kuongeza mke zaidi ya mmoja. Ndugu zangu wa Kiislamu, Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani, anawaambia wanaume, anawaambia ya kwamba waoe mathna, wawili, wathulatha na watatu, warba na wanne. Yaani kama ana uwezo wa kuoa wawili, watatu mpaka wanne. Lakini hakuishia hapo, Allah akasema fa in khiftum an la ta'dil, na kama mkiwa mnahofia katika swala la uadilifu, mnahofia katika kuwa waadilifu, fawahid, oa mwanamke mmoja. Lakini hakumaanisha lazima uoe wawili, watatu, wanne, na wala hakumaanisha lazima uoe mmoja tu. Hapana, amekupa chaguo. Una uwezo wa kuanza na wawili kama alivyoanza akasema mathna, na una uwezo wa kuanza na watatu, na una uwezo pia wa kuoa wake wanne. Lakini sasa akatoa angalizo Mwenyezi Mungu mtukufu, kama utakuwa unahofia katika swala zima la uadilifu, fawahid, basi oa mmoja. Lakini ndugu zangu wa Kiislamu, tunaona sasa hivi unakuta mwanaume ana mke mmoja, lakini katika mke yule wanaishi vizuri, lakini baada ya masiku anaongeza mke wa pili. Sio mbaya na sio haramu, ni halali kabisa na ni haki yake. Lakini baada ya kuongeza mke kuna kuwepo na mabadiliko. Mabadiliko hayo ambayo tunakuja kuona unakuwa ni uadui mkubwa katika familia yake, hali ya kuwa hatambui au hafahamu ya kwamba familia ya mama mmoja wa kwanza na familia ya mama wa pili wakikutana, wale watoto wanakuwa ni ndugu ambao ni ndugu wa damu. Lakini kupitia tu hii inakuwa na mabadiliko. Mabadiliko haya yanakuwaje? Yanatokana na uadilifu. Akiwa ni kweli kaoa wanawake sahihi, mwanamke ambaye ana hofu ya Allah, mwanamke ambaye anamjua Mwenyezi Mungu na sheria zake za Allah, anazifahamu kwa usahihi, hawezi akampinga katika swala zima la kuongeza mke au wake, hawezi akampinga. Lakini kinachokuja kuathiri familia na kuharibu familia ni pale mwanaume atakapokuwa ameshindwa kuwa mwadilifu. Na ndio maana hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, hakika mwanaume asiyekuwa mwadilifu siku ya kiyama atafufuliwa hali ya kuwa ubavu wake mmoja umeegama. Kwa sababu gani? Aliegamia katika ubavu mmoja. Ndugu zangu wa Kiislamu, wanaume, napenda kuwasihi na kuisia nafsi yangu katika swala zima la kuongeza mke pasipokuwa na uadilifu. Tuwe waadilifu na kisha tufate sheria za Mwenyezi Mungu, kwani hamjazuiliwa wala hakuna aliyekataza kuongeza mke. Tukisoma hata katika sira ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alikuwa na wake zaidi ya mmoja, zaidi ya wawili. Tunasoma kina Bi Aisha, kina Bi Khadija, kina Bi Zainab pia, wote hao, Maimuna, wote hao mke wa Mtume Muhammad ni wake zake, lakini alikuwa ni kiumbe ambaye anajitahidi kadri ya uwezo wake katika swala zima la uadilifu. Kwa hiyo unakuta familia zinavurugika na kugombana na misukosuko ya kila design na maswahib, na pia hata kufikia kifo kwa ajili ya uadilifu. Tunawaomba na kuwasihi katika swala zima la uadilifu. Uadilifu ni kitu kizuri na chenye kuleta amani. Na si ndugu zangu, kuoa ni haki yenu, kuongeza ni haki yenu, lakini ndugu yangu wa Kiislamu, jitahidi hasa kuilinda familia yako na kuipenda familia yako katika swala zima la uadilifu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.